Mseto 255.
Yeah, ukishindwa kujiandaa basi jiandae kushindwa. Karibu sana kwenye Mambo Mseto na hii ni Mseto 255. Stori zote kutoka Bongo na kudondoshea hapa za burudani, lakini mimi naitwa Mauki26. Unaweza kunifollow kwenye ukurasa wangu wa Instagram, wa Facebook, wa Twitter pia @Mauki26 tuweze kupiga story. Sasa jana ilikuwa ni tarehe 14 mwezi wa pili. Kama tunavyojua kwamba kila tarehe 14 mwezi wa pili kila mwaka inakuwa ni siku ya wapendanao duniani. Na hapa Bongo kipande cha Usafini pale waliandaa bonge la event ambalo lilikuwa linaitwa Mahaba Ndindindi, lilikuwa linahusiana na masuala haya ya Valentine Day, yani siku ya wapendanao duniani. Kuna baadhi ya matukio ambayo yalitokea kwenye hiyo event. Mimi nitakudondoshea tu baadhi ya matukio ambayo yali make headline kwa kupitia hiyo event ambayo ilikuwa inafanyika kwenye viwanja vya Mlimani City pale. Tukio la kwanza ni moja kati ya tuzo ambazo zilikuwa zinatolewa jana, na tuzo ambayo iliweza kumake headline na watu wengi wakawa wanawaza hawa watu ambao walikuwa wameandaa hizi tuzo walifikiria kitu gani? Yani tuzo ya ma-ex bora, yani watu ambao waliwahi kuachana then kapo yao ilikuwa ni ina nguvu na ilikuwa ni bora zaidi. Kulikuwa kuna kapo, baadhi ya kapo ambazo mimi nitakutajia hapa. Kapu ya kwanza kabisa ilikuwa ni ya Jux pamoja na Vanessa Mdee. Kapu ya pili ilikuwa ni ya Lady Jaydee pamoja na Gagna G Abash ambaye Gagna ni mtangazaji wa Clouds. Kapu ya tatu ni Mose Iyobo pamoja na Aunty Zeke. Kapu ya nne ilikuwa ni ya Diamond Platnumz pamoja na Wema. Kapu ya tano ilikuwa ni ya Zari pamoja na Diamond Platnumz. Sasa kapu ambayo ilichukua hiyo tuzo ilikuwa ni kapu ya Wema Sepetu pamoja na Diamond Platnumz. Kila mtu anajua kwamba ni moja kati ya kapu ambayo watu wengi walikuwa wanaipenda zaidi na ni kapu ambayo ilikuwa ina ushawishi mkubwa zaidi. Hebu tumsikilize Diamond Platnumz baada ya kuchukua hiyo tuzo.
Cha kwanza nashukuru ex mwenzangu. Ex mwenzangu mwenyewe uko wapi? Na sasa hii pia tutoe ujumbe kwa ndugu zetu wengine, tunapokuwa tunatengana tukae kwa amani. Tunashukuru.
Mseto 255.
Kitu gani ambacho ulikuwa unategemea kwenye hiyo event ya Mahaba Ndindindi ya Zuchu? Unaweza kundondoshia comment kupitia ukurasa wangu wa Instagram @Mauki26 pale uweze kuniambia kwamba kitu gani ambacho ulikuwa unategemea zaidi sana kwenye Mahaba Ndindindi jana. Na watu wengi kitu ambacho kikubwa zaidi ambacho walikuwa wanakitegemea jana ni Diamond Platnumz kumvisha pete ya uchumba bidada Zuchu. Hicho kitu hakikuweza kutokea. Diamond Platnumz baada ya kuingia kwenye hiyo event jana, na aliingia akiwa amemshika mkono Zuchu, yani waliingia kwa pamoja na akapita kwenye red carpet. Moja ya swali ambalo aliulizwa kuhusiana na mahusiano yake yeye na bidada Zuchu. Tumsikilize Diamond Platnumz akiwa anamjibu huyo mtangazaji kuhusiana na ile swala la mahusiano yake yeye na Zuchu.
Zuchu msanii wangu, nasoma la kwanza kuja naye red carpet, kuja naye wakati mara kwanza na kumtambulisha, amekuwa sasa. Mara kwanza nilimleta hapa mtoto, sasa hivi amekuwa msanii mkubwa, so namleta tena mtoto kwa baba akui.
Mseto 255.
Kuna baadhi ya wadau ambao walikuwa wanafuatilia tukio la jana la Mlimani City la Mahaba Ndindindi, tukio la Zuchu, na komenti zao ni hizi hapa. Kitu gani ambacho walikuwa wanakitegemea kutoka kwenye hilo tukio?
Hello, kwa majina naitwa Dolis George kutoka pande za Kigamboni. Kuhusiana na show ya jana ya Mahaba Ndindindi ya kwake Zuchu, ilikuwa ni show nzuri na nilikuwa na hamu nayo sana. Nilikaa mpaka usiku wa manane kwa ajili ya kuiangalia tu pale ilipokuwa live pale Mlimani City. Lakini kiukweli kwa sababu nilikuwa na hamu ya kuiona, kuona Zuchu akivalishwa pete na Diamond Platnumz na akitambulishwa kwa official ndo mpenzi wa Diamond Platnumz, kwa sababu ana muda mrefu sana hajatueleza ni nani anadate naye. So nikawa niko so excited kuona haya mambo yakitokea, lakini ilikuwa ndivyo sivyo, kwa sababu baadaye tukaona ni show tu ambayo ilikuwa ni kwa ajili ya Valentine and then vitu kama hivyo. Lakini kiukweli imenikata kutokana na ile show. Mimi matarajio yangu yalikuwa hivyo wavalishana, lakini sio hivyo, kutokana na Zuchu na Diamond wameendana kinoma noma and then walipendeza, hata walivaa live. So ndio hivyo imenikata.
Kwa majina naitwa Agustino Munishi, natokea pande za Mikocheni hapa. Kiukweli kwenye event ya jana ya Zuchu, yani matarajio yangu mimi nilikuwa nikiona Mr. Diamond Platnumz akimvalisha pete Zuchu, na sio kwangu tu, hata Watanzania wote matarajio yao yalikuwa ni hayo. Na kiukweli kutokumvalisha pete Zuchu jana imenikata steam, kwa sababu watu wengi jana tulisogea katika TV zetu ambao tulishindwa kufika sehemu husika ili kuangalia hii swala, tukio kubwa, na imenikata steam kwa sababu ni mimi nilikuwa nategemea nione kweli msanii wetu anakwenda kuoa, na ni watu ambao wanaendana, na nikimwangalia Zuchu ni mwanamke ambaye anamfaa kweli Diamond Platnumz, niongekuwa hivyo.
Mseto 255.